Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Naitwa Said Hamis. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kujiridhisha ili kubaini sababu za msingi za viongozi 52 kushindwa kurejesha fomu za tamko la rasilimali na madeni kwa wakati uliowekwa na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria.
Uongozi wa tume lazima ujiridhishe sababu zilizowafanya viongozi hawa 52 wachelewe kurejesha fomu na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria wale wote watakaoshindwa kutoa sababu za kuridhisha, ili tusiendelee kulea viongozi wazembe na wasiojali wajibu wao. Aidha, nachukua nafasi hii kuwakumbusha viongozi wote waliotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwa mujibu wa vyeo na nafasi zao kuhakikisha kwamba si zaidi ya tarehe 31 ya mwezi huu wa Disemba 2021 wanajaza fomu za tamko la rasilimali na madeni na kuzirejesha katika ofisi ya Tume ya Maadili kwa wakati uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Endeleeni kushughulikia malalamiko yaliyowasilishwa na wananchi yanayohusu matumizi mabaya ya madaraka, udhalilishaji wa kijinsia, mgongano wa kimaslahi na tuhuma za rushwa na wizi, pamoja na vitendo visivyoridhisha katika jamii. Nami nawaahidi nitaendelea kuzifanyia kazi kwa haraka taarifa mtakazoziwasilisha kwangu.